Power. Nataka tu concentrate kwa hizo dakika chache nitachukua hapa. For the record, naitangwa Boni ama Semi Hussein. Kitu nimeona for the last days venye nchi yetu inaendelea, tafadhali endelee kwa mkono mzuri. And I'm here to highlight some issues and sensitize my fellow youth of what is happening in this country. Some youth are very naive, a bit naive. Mpaka, hey, oya, order bana, oye. Mwambie, I want to sensitize my fellow youth na ni highlight some issues zenye nimeona kama mtu amekuwa kwa street na kama mwananchi mwenye mzalendo. Patriotism is very low saa hii, na vijana lazima tupende nchi whether we like it or not. We have something to protect, na ndio nchi yetu ya Kenya. Jana mimi nimekuwa hapa kwa street na nikaona scenario yenye si mzuri. Vijana wameungana na wengine wamelipwa na politicians. Majamaa, Haiti haikuanza vingine. Leo wanapewa mipini. What if kesho wapewe bunduki na ama mabwenyenye wetu wanasiasa? Tunaelekea wapi? Utakuwa unakimbia wapi? Unasemanga ati you have nothing to lose. Ati hata Nairobi ikichomeka. Bro, peace is paramount. Usicheze na hii amani. Sasa uliza hata huyu mkongo anauza kahawa hapa. Anasema akipata 300 yake, anasema mimi eko sana nikipata 300, bora mimi nalala. Na sisi hapa tunacheza cheza na hizi vitu. Kama jana peke yake, mimi niliona kitu hapa nikaona kuna vijana wanatumika, Mr. Speaker. Speaker, tusipochunga kama Gen Z, kama youth ya nchi, nchi yetu itachomeka tukiangalia. Jana mimi niliona incidents tano. Kuna watu walikuwa na chant, bro, vitu mingi zinapangwa hapa na innocent youth mnatumika bila kujua. Acha niwachanue. Mimi jana nimeona 5 different groups chanting different slogans na maandamano ilikuwa ni lengo moja. Hiyo nakwambia nini? Kamera, kuna kamera namulika hapa, Ruto must go. Ukipinduka hivi kuna wengine anasema sijui utaalamu. Ile pale sijui unga. Ile yani unashangaa hii mambo ni gani? Tukitoka kwa nyumba jana ni moja. Tukifika kwa street watu wanagawanyika mara tano. Na hata ukitaka kutoa maoni si wewe unaulizwa. Wanajua wenye wanauliza. Sasa kama sisi vijana wa hii Kenya tunaona kuna watu wanatumia nchi vibaya.
Ndio.
There are people who are weaponizing grief. Ya kwamba sasa wewe juu sasa kuna makosa moja imefanyika, una capitalize pale. Unaitisha pesa kwa wazungu na wazungu wanataka tu statistics ni wangapi wamekufa. Hata unasikia hapo wakipigania simu, bana, where are the casualties? Sababu hapa ndio maziwa yao iko. Na wewe unaenda pale kuulizia justice for Ojwang. Lakini kamera ni kama milioni na kila group inarukaruka. Bunge power.
Power!
Bunge power.
Power!
We are here as Bunge la Mwananchi to dismantle some half truth.
Yes, youth wing.
Sisi kama youth wa Bunge la Mwananchi tumeona kuna wanaharakati wa kulipwa, they are called paid activists. Hawa watu wanatumika vibaya sana, wanatumia vijana vibaya sana. Unaona mtu ametoka kwa nyumba, lakini yeye kazi yake ile kubwa amepea cameraman wake, wako mpaka na cameraman. Nienda kwa polisi, agonge polisi kofi na mnyang'anya bunduki, apigwa picha. Atumia watu wapewe pesa. Na wewe uko pale innocently. Hujui maneno naendelea. So sisi tunasema pale tumeona the streets have been infiltrated by the politicians na goons. Sisi tunatoka na strategy nyingine mpya. Sababu tuko na nchi ya kuprotect. Akina Hanifa na Sijui Boniface Mwangi, those are paid activists. Wana commercial activists. Wanatafuta picha alafu sasa watumie wa Madonnas wapate yao. Vile vile kuna politicians wana capitalize na grief. Kama kifo yako haija trend, huwezi pata mwanasiasa akiongelea ama kitu makosa ikifanyika. Lakini yenye imetrend anataka publicity. Mr. Speaker, wacha niongee. Nchi inachomeka tukiangalia hapa kimchezo.
Ni ukweli.
June 25.
Yes.
June 25 tunajua vitu mnapanga hapa.
Eh.
Na pesa inamwagwa. They are genuine group na kuna wenye sasa wakora watapeli. Kuna maconmen wameingilia hivi infiltration tafadhali. Kuna nchi tunafaa kuprotect whether you like it or not. Na tumeona we must condemn. Hakuna venye unakota pesa kule alafu unakusanya vijana, tukifika kwa street mko group tano. Hii inasema Ruto must go. Hii sijui ni taalamu ile bana. Kama ni kipindi mtuambie. Sio nanga pale innocent. Vijana kuna nchi mnafaa protect. Na ndio hii yetu ya Kenya hii. Ya tatu nikimalizia bwana Speaker. Justice for Kariuki mwenye alipigwa risasi.
Yes.
Tafadhali acha niwaambie. Saa hii hamuongelee wanasiasa sababu hiyo haijapata coverage. Ikipata coverage ndio sasa tunaanza mkirukaruka. Nataka kuchallenge kina Gachagua, kina Kalonzo.
Kuona pia kwa street, si kutuma proxies na pesa yao, watu wanaisaidia hata kwa street bila kujua chenye.